Wewe ni mtu wa thamani sana, na kwa sababu hii, kama alivyosema mwalimu wetu, nisiwe na mengi. Tumetembelewa na wanafunzi hawa, ni wasomi wa vyuo vikuu mbalimbali hapa Tanzania, na wakaona si vema waendelee kuwepo huko. Kwa hiyo ikampendeza Mungu ikiwa wawepo Tanga, na leo hii tumepata fursa ya kuwa nao katika shule. Na kwa sababu ya muda tumeambiwa mwisho saa 4:20, kwa hapa tuna dakika 15, na ninadhani kutembea na muda pia ni mojawapo ya ufahamu mzuri, si ni kweli? Nisitumie muda mrefu kuzungumza mengi yatokanayo. Naamini siku nyingine nikija sura mmeshaifahamu na mtafurahi kuwa pamoja na mimi, si ndio? Basi nisiwe na mengi sasa, ningeruhusu protocol ifuate kwa ajili ya mambo mengine yaliyoko mbele, angalau wasalimie kwa dakika chache. Mimi nipo na tutaendelea kwa pamoja na ninyi tukipata neema ya kukutana, si ni kweli? Sasa leo tuwaachie wanafunzi wa vyuo vikuu angalau tumegee kidogo kile ambacho Mungu amewapa kwa ajili yetu leo. Amen.
Yesu moto. Yesu moto. Amina, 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 amina. Okay, majina yangu naitwa Daudi Nzunda, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa tumetoka watu kutoka vyuo mbalimbali. Mimi natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam, mikono juu. Ardhi University, mikono juu. Tanzania Institute of Accountants Dar es Salaam, mikono juu. Malindi Institute, mikono juu. Amin. Dar es Salaam Institute of Technology, mikono juu. Nisipoteze muda jamani, huyu ni kiongozi wetu, ni mratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mratibu, karibu, ni muda wako.
Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu abariki sana. Ninataka nikwambie kitu kidogo sana ambacho kitabadilisha maisha yako. Sema amen. Sisi unaotuona mbele yako hapa ni wanafunzi wa vyuo tunaitwa CGMSF. Sema CGMSF. Unaona kanavyo sound vizuri eh? Manake ni Christ Gospel Messenger Student Fellowship. Amen. Haleluya. Na nyie hapa tunatamani na nyie mwe na fellowship. Tunaelewana? Mtambulike mahafali mnafanyia wapi? Sio mwingine anamaliza form 4 anamaliza kama amefukuzwa, hapana. Tunataka ukimaliza form 4 urudi nyumbani na licheti. Tunaelewana? Yaani unapewa licheti kwamba ulikuwa unamtumikia Mungu shuleni na hata cheti kile cha form 4 kinatoka vizuri. Sema amen. Kwa hiyo tutaweka utaratibu mzuri kwa naye siku utapiga lichata lizuri linaitwa CGMSF. Sema amen. Nataka niongee kitu kimoja ndani ya dakika chache afu nitakwenda kukuombea. Sema amen. Unajua watu wengi sana wanazifahamu dhambi nyingi. Dhambi? Yaani nikikwambia hapa tuzitaje dhambi tutakesha mpaka kesho. Lakini leo nataka nikwambie dhambi mpya. Sema dhambi mpya. Kufeli ni dhambi. Haleluya. Naomba utulie kwa makini. Sisi CGMSF tunasema mtu akifeli anaongozwa sala ya toba. Kwa sababu maandiko yanasema katika Timotheo wa pili 2 mstari wa 7, anasema yafahamu sana haya niyasemayo. Bwana Mungu atakupa akili katika mambo yote. Haleluya. Haleluya. Naomba utulie dakika chache, usipige makofi wala usishangilie. Sema amen.
Naomba tusipige mabeti, sawa? Samahani kwa lengo jema.
Tulieni tu ndani ya dakika chache hapa afu tutakwenda kuomba. Sema amen. Ndani ya dakika mbili nataka nikuelezee kwa ajili gani ukifeli umetenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona na kuna wengine mna dhambi hapa, dhambi za kufeli mathematics unapata F kila siku. Mimi ni mhasibu. Tunaelewana tumishi wa Bwana. Ukipata maso anakuambia ni ugonjwa wa nini? Wa taifa, si ndio? Nyie hapo pana hospitali kubwa Tanga, hapo hospitali gani kubwa Tanga?
Hospitali gani? Sasa hiyo hospitali shesikia kuna mgonjwa amelazwa kwa ajili ya mase. Maanake umetenda dhambi kama dhambi. Mase sio ugonjwa, mase sio nini? Siku pale tuna hospitali kubwa la Muhimbili. Siku nikaambia wadogo zangu, nikaambia ise, kwa ajili na feri mase ni ugonjwa wa taifa, nikambeba twende Muhimbili tukatafute aliyelazwa, kazidiwa ana pressure ya mathematics. Haleluya. Alivunja likanuni la kugawanya. Likanuni la nini? Siku ile Yesu yuko na wanafunzi wake. Akawaambia hivi, akasema wanafunzi wangu, mna mikate mingapi na samaki wangapi? Wakasema Bwana, tuna samaki wawili na mikate mingapi? Mitano. Sisi wana mathematics by experience, huwezi samaki wawili na mikate mitano akala watu 5,000. Maanake kanuni la kugawanya likavunjwa pale. Samaki wawili na mikate mitano akala watu wangapi? 5,000. Wewe unasema mase inakushinda. Ya nini? Tatizo sio mase, tatizo ni wewe mwenyewe. Haleluya. Na kuna wengine somo gani gumu nimalizie hapo. Tena physics ndio usiseme. Form 4 nyosha mikono juu. Sawa. Ni form 4 wakati nasoma physics, tulikuwa tunaambiwa hapa pana gravitational nini? Ndio maana mimi nikiruka siwezi kupaa. Lakini mwamba Yesu ameenda juu mpaka leo tunafanya nini? Hilo hilo ni physics, hilo hilo. Ninakwambia lile hilo linakwambia Archimedes principle. Hichi kichwa sio tikiti nakumbuka. Archimedes principle linakwambia, wanakwambia hakuna mtu anaweza akatembea juu ya nini? Yesu sasa mwamba, Yesu mwamba physics akatembea juu ya nini? Haleluya. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu, sema amen. Hata ukija kwenye biology hivi ndio usiseme kabisa. Ni microscope waliwezi likaona pepo. Haleluya. Maana ukiwa na fail biology maana yake hujui Yesu, simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Sisi CGMSF tuna vitu vingi, sema amen.
Ukiwa na sapua hujui Yesu.
Yaani ukitulia na sisi utafika mbali, sema amen.
Wanaopata sapo mjui Yesu.
Haleluya. Yaani hiyo ni package ndogo nilikuwa nakuonyesha juzi, sema amen. Tena ukija na somo linaitwa civics, sema civics. Tena una feli civics unaweza hata mbinguni usiende. Kwa sababu kwenye Petro anasema sisi tu uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya nani? Yaani ni Mtanzania mwenye uraia wa mbinguni. Haleluya. Yaani unakaa hapa Tanga, lakini ukimwamini Yesu wewe ni raia wapi? Wa mbinguni, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Yaani tuko Bongo lakini tunamilikiwa na nani? Haleluya. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Naomba unisamehe pale nilipokukosea, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Pale nilipokukosea, futa jina langu.
Ee Yesu, fungua ufahamu wangu, fungua ufahamu wangu uliofungwa nisikuelewe. Ninaomba sasa Yesu, kaa ndani yangu, badilisha maisha yangu. Nyamaza kimya, nyosha mikono juu, nataka niombe na wewe. Bwana Yesu, watoto wao wamenyosha mikono.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, tunawaleta watoto hawa mikononi mwako Mungu.
Natamka nguvu zako Bwana. Watoto wa Bwana wanakupenda, wana maono makubwa, wana ndoto kubwa Bwana ulizoweka ndani yao, lakini Bwana ninawaombea neema yako Kristo, asiweko mtoto yoyote ambaye anasumbuliwa, ambaye atakamata tena na dhambi ya kufeli.
Nguvu yako, neema yako na rehema zako juu yao Mungu, neema yako na fadhili zako wewe Yesu Mungu wetu, naomba neema yako na rehema zako juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaiapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho za kifamilia, roho zilizopanga watoto wao wasifike mbali, inasimama kinyume na kila miungu yote, inasimama kinyume na kila mamlaka zote zinazokamata ufahamu wa watoto.
Kila roho ambazo zimeweka ndani yao tunazivunja na kuziharibu kwa jina la Yesu. Tunaangusha kwa jina la Yesu.
Natangaza kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu uanze kutembea katika wanafunzi hao.
Tamalaki Bwana ionekane juu yako,
Tunatangaza moto, tunatangaza moto uanze kutembea kwa jina la Yesu.
mkono wako Mfalme wa uzima.
Asiwepo mtoto
Bwana, tunaialika nguvu
kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa kuwa kunako mtu asemaye achia, na kunako mtu asemaye rudisha.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, tunaalika nguvu yako Bwana, tunaalika nguvu yako na uwepo wako Bwana, tunaalika nguvu yako na uwepo wako, mamlaka yako Bwana izidi kuonekana, izidi kuonekana Mfalme.
Kwa jina la Yesu.
Ambao wanasumbuliwa na ndoto mbaya usiku, akilala anaota ndoto za ajabu ajabu. Weka mkono wako kifuani, tunakwenda kuomba na wewe. Kila nguvu maroho ya kifamilia asikufuatilie tena. Wewe lazima usome mpaka ufike chuo kikuu. Nenda kutamka neno juu yako. Baba, katika jina la Yesu, kwa uwezo wako na nguvu, ninauliza mamlaka yako Bwana. Watoto wa Bwana wako wengine wanaonewa na roho za kifamilia, natangaza moto juu ya moto kwa damu ya Yesu. Wale wanaoteswa na mapepo, wanaoteswa na majini, maroho ya kishirikina, popote pale alipo, na amuru moto uanze kutembea kwa jina Yesu. Yale maroho yanachukua kwa mbele kwenye makaburi usiku, hiyo roho naiona hapo, naisemesha kwa jina Yesu. Hiyo roho inachukua watoto usiku kwa peleka kwenye makaburi, hiyo roho hapo naisemesha kwa moto, naisemesha kwa moto kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, toka, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Hiyo roho ipate kutoka. Roho ipate. Kuna mtu hapa ana jina, amepewa jina la bibi yake. Kuna mtu yuko hapa ana jina, anasema hili jina nimepewa, nimelisi la bibi la shangazi. Njoo mbele mara moja nikuwekee mkono. Fanya haraka, fanya haraka. Umepewa jina la bibi yako. Simama hapa, simama hapa. Nataka niombe na wewe. Au maroho muda mwingine anakufuatilia kulingana na jina lako. Nyosha mkono. Nenda kuwekea mikono hapo. Wakati mwingine unaishi wanafuatiliwa kwa sababu ya jina. Wengine nyamaza kimya. Mungu mwenye nguvu na uwezo, Baba, wewe ni moto la watoto wa Bwana. Kuna wengine wanashikiliwa ni kwa sababu ya nguvu ya jina. Anasema kapewa jina langu lazima nikae. Ile mizimu inashikilia majina yao katika ulimwengu wa roho. Nasemesha kwa moto juu ya moto katika jina la Yesu. Watumishi tunaweka mikono. Roho Mtakatifu, ninaachilia moto wako tembee. Yule aliyeshikiliwa jina lako katika ulimwengu wa roho, toka chini ya hatima zao, toka chini ya hatima zao, toka moto juu ya moto, toka moto juu ya moto, toka chini ya watoto wao, toka chini ya watoto wao, toka moto kwa jina la Yesu, toka moto.
Tena. Nyanyua juu. Twende. Haya. Jamani, mbona tunaharibu? Haya, tunaenda tena. Yesu ananipenda. Rudia tena. Ananipenda. Amina, amina. Tujipigie makofi. Jamani, tumeshamaliza, naomba tuahirishe kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunalitukuza na kuliinua jina lako Mungu wetu. Watoto hawa Bwana tunawaleta mikononi mwako. Yesu, ninaomba walindwe kwa neema na fadhili zako. Ee Mungu wetu wa huruma, tunawaleta watoto hawa mikononi mwako. Naomba Bwana, pando hili tulilopanda siku ya leo likatembee mioyoni mwao. Roho Mtakatifu, zungumza nao, ongea nao Bwana. Adui asipate nafasi ya kupanda pando lolote katika mioyo yao, katika jina la Yesu. Kila sadaka zilizotolewa juu yao ili kuharibia maisha yao tunaziharibu kwa sadaka iliyo kuu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunapanda neno lako ndani yao. Roho Mtakatifu, watengeneze, watunze Bwana, ikapata kuwa ni mbegu ya kizazi kijayo ambayo italiinua jina lako. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ukuu wako na neema yako Bwana. Shule hii tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Bwana Yesu ilindwe, Wakristo na wasije Mwesefu wakazidi kuongezeka na kuwa wengi zaidi. Bwana, ukapate kujitwalia mateka na watumishi wako na roho ulizoziokoa kutoka katika jehanamu ya moto. Asante Bwana kwa sababu unawapenda, tunawafunika na kuwalinda Bwana. Bariki walimu wao, uwalinde, uwatunze. Kama kuna jambo lolote litainuka, wewe Mungu wa mbinguni usiyeshindwa na jambo lolote, ukapata kuwa mtetezi wao na mpiganiaji wao Bwana. Watoto hao wakue wakijua ya kwamba wewe Mungu ndiye Mungu pekee na wa kweli utakayewalinda na kuwatunza siku zote, katika jina la Yesu, amen. Jamani, Sisi hapa tuna mkutano unaendelea pale pale Mikanjuni, shule zinaitwa Makaoni, uwanja wa Makaoni. Wangapi tunaufahamu? Magaoni, wangapi tunaufahamu? Magaoni, Magaoni, Magaoni. Ukipata nafasi msema ehe, ukipata nafasi, ukipata nafasi, ukipata nafasi leo jioni, unajua saa ngapi? Saa 9 kamili. Ukitoka shule, wengine ehe, ukitoka shule wote tunaenda wapi? Magaoni. Ukifika Magaoni ukiniona kwanza nikimbilie chapu unashika shati. Amina. Wote saa 9 kamili tunakuwa Magaoni. Ndio. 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 Sisi tunasema wazi. Wazi. Nikisema wazi mnasema wazi. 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 Amen. Jamani tunawapenda sana, nimefurahi sana kuwaona siku ya leo. Mungu awabariki.
Yote niseme nitoe shukrani zangu za dhati kwa kutupokea. Amen. Lakini pia kwa walimu wetu kutupokea na kutukubali na kuona kwamba tunaweza kuja kushirikiana na watoto wenu. Na kwa sababu hii niseme asanteni sana. Asanteni sana. Na naamini haitakuwa mara ya mwisho, si ndio walimu wetu? Amen. Na kwa sababu hiyo tuko wazi wakati wote, kuita tuko tayari kuja kushirikiana na ninyi kwa ajili ya kulea watoto wetu. Tukija si mtatupokea tena? Ndio. Nashukuru sana. Basi nirudishe kipindi kwa mwalimu. Baada ya hapo tuseme Mungu awabariki. Bye bye.
Jamani, kama mwenzangu.
Lina nguvu neno lako, liko hai neno lako, lasamehe kimbilio kwa watu, na tena ni msaada wakati Bwana, Bwana wangu wewe, neno lako liko hai, neno lako lasamehe kimbilio, kimbilio ni msaada wakati.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Joshua Livingstone Kalinjuna, ni mwanachuo wa Ardhi University Dar es Salaam. Kwa neema ya Mungu na nasali katika fellowship ya CGMSF, maana yake ni Christian Gospel Messenger Student Fellowship ambao tupo Dar es Salaam. Ila kwa sasa tumefika jijini Tanga kwa ajili ya huduma mbalimbali, na huduma kubwa ni kwa habari ya Injili. Lakini kwa neema ya Mungu siku leo ya Ijumaa imempendeza Mungu kufika shule hii ya sekondari Mnyanjani hapa Tanga mjini. Na kwa neema ya Mungu tumeweza kupata wanafunzi wengi ambao wamehudhuria kipindi chetu cha CGMSF. Tumeeleza uzuri wa huyu Yesu, lakini tumeeleza habari nyingi za kuhusu Yesu. Zaidi ya yote tumeshiriki nao habari njema za wokovu, lakini hatukuacha hivyo hivyo, tumeshare nao habari ya charity. Tumeweza kuangalia vitu baadhi ambavyo vitawasaidia kielimu, kalamu, penseli, pia na kuwajenga kiroho na kimwili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tumepata neema hapa Tanga, tumemwona Mungu akifanya makubwa. Waliokuwa na mapepo wanafunzi wameweza kuponywa, waliokuwa na shida wameweza kuponya shida zao, waliokuwa wanapitia hali ngumu kimaisha tumeweza kuona Mungu akiwasaidia na kuwatetea. Nasema hayo kutoka hapa shule ya sekondari Mnyanjani mjini Tanga. Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Abraham Lutanamwaki. Kwa neema ya Mungu tumepata nafasi ya kuja jijini Tanga. Mimi ni mwanachuo wa chuo kikuu cha NIT. Leo tuko hapa katika shule ya Mnyanjuni, tumeweza kupata nafasi ya kuweza kufungua tawi letu zuri la CGMSF kwa wanafunzi. Tumeweza kufungua tawi, zaidi ya yote pia tumepata memba. Tunamshukuru Mungu, watu wamefunguliwa waliokuwa na shida mbalimbali, na sisi tumetangaza habari za huyu Yesu ambao ni mzuri. Tupende kukukaribisha wewe utakayesikia sauti hii na wewe utakayetuangalia. Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha CGMSF mbele, elimu mbele, wokovu mbele, kurudi nyuma mwiko. Ubarikiwe na Bwana.
Weka juu namna hiyo. Moja, mbili, tatu, twende. Peperusha bendera. Bendera. Peperusha bendera. Bendera. Bendera ya Yesu. Bendera. Peperusha bendera. Bendera. Bendera ya uzima. Bwana Yesu we anatawala. Bwana Yesu we. Amini usiamini, Bwana Yesu we anatenda maajabu. Bwana Yesu we tunamuona siku ya leo. Bwana Yesu we. Bina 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 bina. Aha. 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 Kila mtu, kila mtu.
Apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba, macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Hey, akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, yaani katika ule mkono wa kuume wake Mungu Baba. Haleluya! Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi, ana vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila lugha na jamaa na taifa. Haleluya! Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi upande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, yaani sawasawa na quadrillion 14. Hao malaika majeshi ya kumsifu Mungu hawana hesabu, ni kama mchanga wa baharini. Hey, wakasema, unastahili wewe mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa. Haleluya! Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima, hey, na kilichoko mbinguni na kila kiumbe, okay, na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na alivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Hebu mshangilie Yesu. Haleluya. Biblia imesema amestahili Yesu kwa kuwa alichinjwa mwana kondoo wa Mungu, akamnunulia Mungu watu wa kila lugha na kila kabila. Mimi kwetu ni Bukoba, kama kuna Wahaya omkama Simba, lakini kama kuna Masai Messi Senkai, kama kuna watu wa Kigoma Imani Shimwe. Haleluya! Alipochinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila lugha na kila kabila. Amestahili Yesu kupokea heshima na utukufu, maana vipimo vya mbinguni vilipopima hakuonekana mtu yoyote katikati ya wafu wala walio hai aliyestahili kukitwaa kile kitabu. Haleluya, haleluya! Yesu ndiye lango la mbinguni. Ndio mjumbe wetu siku ya leo. Yesu ni mambo yote katika yote, acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate Yesu. Ukimpata Yesu umepata vyote, acha Yesu uko Yesu. Walioko pale mshangilia Yesu. Kama kuna mkoa umepata neema, kama kuna wilaya imepata neema, ni wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga. Haleluya! Kudhihirisha kwamba mmepata neema, kudhihirisha kwamba mmepata neema. Bwana Yesu yuko hapa leo. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila lugha na kila kabila, watu wa kila kabila na kila taifa. Yeye amestahili kutwaa utukufu wa Mungu. Katika kitabu cha Yohana Biblia inasema, Yesu akasema, mimi ndimi mlango wa kweli na uzima, kila ajaye kwangu ataingia na kutoka, halafu atapata malisho, halafu atapata malisho, halafu atapata malisho. Malisho yetu tunalishwa na Yesu, tunatunzwa na kulindwa na Yesu, hatutishwi, hatutetemeshwi na shetani, maana Yesu ametununua. Kuishi kwangu ni Yesu Kristo na kutembea kwangu ni Yesu Kristo. Yesu ametununua wapenzi, ametukomboa, ametukomboa. Haleluya! Yeye ndiye mlango wa kweli na uzima. Iko milango mingi, kuna mlango wa kwenda kuzimu. Hata katika nchi yetu ipo milango ya kwenda kuzimu, hata ukikataa ipo, hata unafahamu. Lakini kila jambo ni mlango. Upo mlango wa huzuni, unatembea kwa wasiwasi na mashaka, ni kwa sababu mlango uliofungua ukaingia ni mlango wa huzuni. Haleluya! Biblia inasema Yesu ndiye lango kuu la kuingia, kupita kwenda kwa Baba. Watu wa dini watakataa, wakuu wa madhehebu watakataa, lakini ukweli utabaki pale pale. Wapo wengi waliokataa, wakaandika vitabu. Walikuwepo kina Charles Darwin na wataalamu mbalimbali, wakatengeneza tafiti kwamba mtu alitokana na nyani, wakaukataa ukweli. Lakini leo walikwisha kufa huko waliko, walikwisha kugundua kwamba la, kumbe mlango ulikuwepo, lakini wakati ulikwisha kuacha. Mlango ni Yesu Kristo, ndiye mlango halisi wa kupeleka mtu mbinguni. Hakuna yeyote atakayeingia kwa Baba bila kumpata Yesu Kristo. Biblia inaniambia mtu anapomkubali Yesu, Yesu anakuja anashika nguvu ya dhambi, anaondoa kile kilichomendesha mtu, anakiondoa. Akimaliza Yesu anakwenda mbinguni tena kwa Baba, anamwambia Baba, fulani amekwisha kukubali. Yesu anakuja yeye na Baba yake wanakuja pamoja na Roho, wanaingia, wanakaa ndani, wanakaa ndani ya mtu. Huyu mtu anakuwa si mtu yule yule. Maandiko yanasema anakuwa amebadilika, amekuwa kiumbe kipya. Huu ni ukweli ambao watu wengi hawapendi kuambiwa. Huu Ukweli ambao watu wengi hawataki kusikia, lakini nataka nikwambie kwamba hakuna Yesu, hakuna kuingia mbinguni. Hiyo imethibitishwa kwa viwango vya mbinguni. Mungu ameauthorize, ametoa kibali kwamba mwanadamu atakayekuja kwangu lazima awe na identity, awe na alama ya Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Kifo kipo na kufa kupo, kufa kupo na kifo kipo. Hata ukikataa, hata ukikataa, siku moja utakufa. Hata ukikataa, siku moja utakufa, na ndipo utagundua ulikosea ulipokuwa duniani. Ulipenda kukaa na heshima, ukakataa kumkiri Kristo. Ulipenda kuishi maisha ya anasa, ukakataa kumkiri Yesu Kristo. Zinaa unayoifanya hakuna aliyekufundisha, hata wewe hushituki. Uchawi unaofanya hakuna aliyekufundisha, baba yako, umefundishwa na shetani, hata wewe hushituki. Na kila Jumapili unakwenda kanisani, na kila Ijumaa unakwenda kusali, lakini bado ni mchawi, bado unafuga majini. Watu wanafuga ng'ombe wenye maziwa, wao wanafuga majini. Hiyo ni hasara, nakupa pole. Wanaofuga majini waendi mbinguni, wanaowanga waendi mbinguni, wanaonywa pombe waendi mbinguni. Hai, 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 kumekucha, ni saa imefika, saa imefika. Hai. Haleluya, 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 haleluya. Nikawa nasoma kitabu cha mwandishi mmoja. Mwandishi mmoja akaandika kitabu, akasema ni cha Kiingereza, akasema death au die, yani kufa ama kufariki. Sasa Kiswahili nacho ni kigumu. Is going into the land with no return. Kila anayekufa anakwenda kwenye ardhi ambayo hatarudi. Hakuna aliyewahi kurudi, mpenzi. Hayupo ambaye aliwahi kurudi. Mchague Yesu leo. Yesu ni yote katika yote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Wakati Yesu ananiokoa, ilikuwa ni usiku na kwenda kujitundika kwenye kamba. Bwana akatokeza neema, akaniambia nakupenda. Hata leo na mimi nakwambia, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Wewe umekata tamaa kama mimi. Nilikata tamaa kabisa. Baba yangu aliniacha. Watu wote wakaniacha. Kila niliyempigia simu wote wakaniacha. Yesu akaniambia nakupenda. Haleluya, haleluya. Bwana alinusuru na mauti. Ninamjua ni Mwokozi. Kazi yake ni kuokoa. Ndiyo Mungu aliyomuitia. Wakati amezaliwa, walimuona ni mtu wa kawaida. Waimbaji wameimba, walimuona ni mtu wa kawaida, hawakujua ni Mungu. Na kule kuwa sawa na Mungu hakuona ni kitu cha kushikamana nacho, bali alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba ili ampate kila mmoja. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yeye ni lango la uzima. Yeye ni lango la mbinguni. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Haleluya. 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 Nikisema Yesu anainua, nafahamu alivyoniinua. Nikisema Yesu anapenda, nafahamu alivyonipenda. Ninapotembea nimezungukwa na malaika wananilinda. Usiye na Yesu hauko salama, hauko salama, hauko salama kabisa.
Salama uko kwa Yesu.